Nimefurahi sana kuona Mamelodi Sundowns wanapata goli hapa, na nimefurahi sana kuona vibe namna ambavyo linakuwa 1-1. Yes, VAR ligoma, lakini awamu hii mambo yametiki, ngoma 1-1. Mamelodi Sundowns wakiwa wanacheza na National Ahli. Sasa ngoma ni 1-1, bao likifungwa na Ikram Yadas dakika 90 ya mchezo, 1-1. Sasa hivi Mamelodi wana nafasi kubwa sana ya kuweza kuibuka kidedea kwa sababu tayari wana goli la ugenini, aggregate inasoma 1-1. Kwa hiyo Mamelodi Sundowns wana hiyo faida na dakika 7 zikiwa zimeongezwa. Bwana, karibu sana ndani ya Mfalme wa Soka, nikualike sana tuweze kuzungumza michezo kama ambavyo imekuwa kawaida yetu, na moja ya stori kubwa ni kuhusiana na Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kabla sijaenda kwa Wekundu wa Msimbazi Simba, nikwambie tu kwanza bana, mimi nishukuru sana ndugu zangu ambao mmekuwa mkinisapoti, kazi yangu mnaipenda na kazi yangu hakika mnaienjoy. Kwa hiyo jana kuna mwamba amefanya kitu kikubwa sana, anaitwa Mr. Kenny. Mr. Kenny huyu ni jirani yetu tu kutokea hapo Kenya, lakini kwa sasa anaishi Nigeria kule Lagos. Bwana akaniambia, bwana Friji Bovu, napenda sana kazi yako na natamani sana uende Durban South Africa kuhakikisha unaenda kuripoti mechi ya Simba ambayo watacheza na Stellenbosch, na of course hiyo ni mechi ambayo natamani wewe ukifika unaweza ukatuelezea vizuri kuliko hata waandishi na wachambuzi wengine ambao wamesafiri wako huko. Naamini ya kwamba ukifika huko utatupa vitu vizuri, kwa sababu mara nyingi umekuwa ukizungumza fakti, ukiwa ukizungumza ukweli kweli kweli, na umezungumza mengi sana kuhusu Simba na of course yanatokea. So Kenny, brother Kenny, for the first time tunawasiliana naye. Mimi sikuwahi kuwasiliana naye. Inawezekana kuna watu wengi sana wanafuatilia channel hii na wamekuwa wakifuatilia Friji Bovu kwa muda mrefu sana. Lakini mara nyingi huwa wanaangalia na wanafurahia, wanavutiwa kile ninachokifanya, lakini huwa wanakaa kimya, kwa maana huwa wana mute. Sasa huyu mwamba Mungu amemgusa akasema, bana, naomba namba yako, natamani uende South Africa na natamani usafiri ili uweze kuletea matukio ambayo yatajiri huko kwenye mechi hiyo. Kwa hiyo hakikisha unanitafuta. Mimi nikajua kama masiara masiara kweli, nikamtafuta baadaye kwenye comment. Imagine, Mungu ana makusudi makubwa sana kwenye maisha yangu na ana makusudi makubwa sana. Akisema kweli, nimeacha video nyingi sana ambazo nimezifanya, nikaenda kupitia video ambayo nilifanya juzi, kwenda kusoma tu comments kule, na ndio maana unaambiwa kuna wakati pia unapaswa kusoma comments, ziwe mbaya au ziwe nzuri, soma comments. Sasa mwamba huyu akaniambia niwekee namba yako, nikamwekea namba of course. Mara baada ya kuweka namba nikajua labda masiara masiara, nikajua labda masiara masiara. Imefika saa tatu tatu hivi bana, brother Ken ananipigia simu kwa njia ya WhatsApp video call, ananiambia bana, jiandae kwa safari. Just imagine, ndani ya muda mfupi sana, wazungu wanasema within short of period of time. Jamaa ananiambia hebu hakikisha unafanya 1 2 3 4 5, tuma passport, fanya kila kitu. Tiketi inakatwa, go and return, na mambo yanakuwa bulbul. Yaani kiusema ukweli, safari ambayo nilikuwa naitamani, na of course nilikuwa sijakata tamaa, nilikuwa naweka mambo yangu sawa, nikisema nikikamilisha hela fulani, nikikamilisha mchongo fulani nitasafiri, nitaenda, kwa sababu usafiri ambao ulikuwepo Simba wameangalia waandishi ambao wameenda, waandishi wamewachagua waandishi wao na wamechagua baadhi ya watu wameenda, lakini mimi sikuwa considered kwenye safari hiyo. So nikawa napambana mimi mwenyewe, lakini wakati napambana Mungu amemleta brother Kenny na of course amenisaidia sana. Kwa hiyo amekata ticket ya go and return kutoka hapa Dar es Salaam, tapitia Nairobi, then Nairobi to Johannesburg. So nikifika Johannesburg sasa hapo ndio mimi nitapambana kuhakikisha nafika Durban, kutoka South Africa hadi Durban. Kuna ndege ziko pale, lakini pia kuna usafiri wa mabasi. So pale nitawasiliana na balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini, yuko pale na of course tayari mawasiliano yanaendelea. So sitapata tabu yoyote, of course nitafika kwa ajili ya mechi, lakini nahakikisha nawahi mapema sana kwa ajili ya kuwaletea na kuwajuza taarifa zote za kimichezo, lakini pia ikiwezekana hata mechi nitawatangazia live. Kwa hiyo nimefurahi, na wewe pia ambaye unaguswa, usisite kunitafuta. Huyu mwamba ameguswa na ni muda mrefu ananifuatilia, lakini hajawahi kuniambia chochote. Leo ananiambia huku mimi nikiwa naendelea kupambana kuhakikisha nasafiri. So Amerahisisha safari yangu na mimi nitasafiri kuhakikisha naendelea kuwapatia madini. Na wewe kama umeguswa usisite, ukipata nafasi uwe unanijuza, mimi nitakuwa naangalia, nitakuwa najaribu kupitia comments. Ujui bana, Mungu anaweza akakukumbusha jambo. Nenda kasome comments, na comments zina faida zaidi kwangu. Brother Kenny, Mungu aendelee kukuzidishia na Mungu aendelee kumbariki kusema kweli, na leo tuendelee kumwombea kwa sababu watu kama hao tunahitaji zaidi, kwa sababu ni wachache watu kama hao pamoja na Mzee Azim Dewji, au ni watu wachache ambao tunao, tunahitaji zaidi ili waendelee kutusupport sisi ambao ndo kwanza tunajikongoja. Yes, kwanza nilianza na hilo wa Brother Kenny, salute sana kwake. Mungu amtunze, Mungu ampe maisha marefu, lakini aendelee kumpa kile ambacho anakihitaji zaidi, lakini pia amjazie pale ambako amepunguza. Okay. Bana, taarifa kubwa kutokea South Africa. Leo wekundu wa Msimbazi Simba wameingia kwenye historia, wametake headline na taarifa ikufikie kwamba leo walisema watashtua nchi, na hii imefanyika Johannesburg, kwa maana Joburg, kwa maana wekundu wa Msimbazi Simba leo kupitia kampuni ya aliyowini uzabuni wa jezi, kwa maana aliyowini tenda ya kusupply jezi za Simba na kuzalisha Jayrutty Company Investment Limited, leo walikuwa na jambo kubwa sana pale Johannesburg. Sasa jambo hilo ni lipi ambalo watu wengi walikuwa wakisubiria kwa hamu sana? Jambo ambalo leo Jayrutty au Jayrutty Company Investment Limited wao bana wameingia mkataba. Haya ni makubaliano ambayo wameingia na moja ya kampuni bora sana ya kuzalisha jezi duniani, sio Afrika, duniani. Kama unakumbuka wakati anazindua, wakati anatambulishwa kuwa ndio mzabuni aliyowini tenda ya kuzalisha jezi za Simba, alisema kwamba ataingia makubaliano na moja ya kampuni bora kabisa duniani katika uzalishaji wa jezi, unaona bana, au katika utengenezaji wa jezi, na brand hii ni brand ya kimataifa. Sasa taarifa ikufikie kwamba tunaposema Simba ni lidude likubwa, kwa maana lidude ambalo linapaswa kuigwa, lidude ambalo linafanya mambo makubwa sana ukiachana kwenye michuano ya kimataifa. Sasa Simba anaingia katika anga la kimataifa. Kwa nini? Kwa sababu leo hii Jayrutty Company Investment Limited wametangaza kuingia makubaliano na moja ya kampuni bora kabisa duniani za kuweza kuzalisha jezi. Sasa ikoje hii? Ni kwamba kampuni hiyo inaitwa Diadora. Bila shaka Diadora mnaifahamu, ni brandi kubwa sana ya kimataifa. Diadora hawa wamefanya kazi kubwa sana miaka ya nyuma, walishawahi wavalisha Orlando Pirates, na yeye bwana Yusuf Vaid yeye pia yuko pale South Africa. So kilichotokea ni kwamba leo hii Simba ameingia, kwa maana Jayrutty Company Investment Limited wameingia makubaliano na brand hii kubwa ya kimataifa inayozalisha na kutengeneza jezi kali za kimataifa. Sasa moja ya sifa kubwa ya kampuni hii ya Diadora, by the way mnaifahamu Diadora, wameshawahi kufanya kazi na Orlando Pirates, washazalisha jezi za Orlando Pirates kwa muda mrefu kidogo, lakini pia wameshafanya kazi na AS Roma. AS Roma ni kwa muda mrefu sana wamefanya kazi na AS Roma ya pale nchini Italia, na hii ni kampuni bora kabisa ambayo inapatikana pale Italia. So wao wanasema kwanza tumefurahi kupata nafasi hii ya kuwa sehemu ya udhamini wa miongoni mwa klabu kubwa Afrika, na tunaahidi kwenda kutengeneza bidhaa tulizowahi, wanasema bidhaa bora kama ambavyo ilikuwa kwa timu tulizowahi kuzivalisha kwa muda mrefu, ikiwemo pia AS Roma Italia, lakini pia Orlando Pirates. So mambo hayo na ya bana, Orlando Pirates na nani hawa? Mamelodi Sundowns wanafuzu finali, National Ahli wanatoka. Hey, goli 1-1 inaondosha National Ahli. Ahli wanaondoka. Nimefurahi sana mimi binafsi. Ahli wanaondoka. Wow, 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 wow. Ni kama ilivyokuwa Arsenal na Real Madrid, ndio hiki ambacho kimetokea kwa siku ya leo. Nilikuwa nawaambia watu Mamelodi Sundowns wanacheza mpira wa mipango sana, na leo wamewaondoa. Bye bye Baba Jeni, bye bye. Bye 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 bye. Ngoma inogire. Mamelodi Sundowns wanaondoka hivyo wakiwa wanasogea katika hatua ya fainali. Ahli wanavuliwa ubingwa. Safi. Nice. Turudi kwa Simba. Leo nina furaha sana kwa sababu kesho nasafiri mapema sana. Jamani, kesho nasafiri. Kama kuna mtu anatamani kuja kunisindikiza, aje anisindikize saa 3 kamili asubuhi na ianze safari Johannesburg pale nitafika saa 9 kwa sababu nitaunga hadi Nairobi, then baada ya Nairobi pale Jomo Kenyatta, then moja kwa moja hadi Johannesburg. Kwa hiyo bana, kama utaweza saa 2 saa 1 tukutane airport Terminal 3 kwa ajili ya kwenda kuyajenga. Okay.
Sasa hii ni taarifa kubwa ikufikie kwamba Simba ameingia na brandi kubwa ya kimataifa katika uzalishaji wa jezi Diadora. Hawa Diadora wamefanya kazi kubwa na AS Roma, Orlando Pirates na vilabu vikubwa duniani, lakini pia wanafanya mambo mengi sana katika eneo la uzalishaji wa jezi. Naamini hapa Simba amepata moja ya sifa kubwa kabisa duniani. Kwa sasa Simba inaenda kutambulika kimataifa kwa sababu bidhaa hizi zitakuwa zikisambazwa maeneo mbalimbali duniani. Tunafahamu Simba ni timu kubwa, lakini wamekuwa wapate exposure ya bidhaa zao au jezi zao kwenda nje ya Afrika, kwa maana kuuzwa huko Ulaya, lakini Simba wana matawi mengi zaidi barani Ulaya, Afrika yote hii. Simba wana maagent wao na wana matawi yao. Kwa hiyo sasa ni rahisi kupata mara baada ya kupata kampuni hii kubwa au brand hii kubwa ya kimataifa, naona Simba ni wazi sasa watajitanua kimataifa na wataanza rasmi kuanza kutangaza bidhaa zao na klabu yao sasa itatangazwa zaidi kimataifa, kwa sababu Diadora ni moja ya brand kubwa za kimataifa ambazo zimeshafanya kazi na makampuni. Hiyo tu inatosha kusema kwamba mzabuni mpya wa Simba Jayrutty na yeye ametangaza kuingia makubaliano na kampuni kubwa kabisa ya kimataifa Diadora kama wazalishaji na watengenezaji wa vifaa vya michezo vya Simba kwa muda wa mkataba mpaka pale ambako watatamatika au mkataba utakapokuwa ukifika tamati, kwa maana mkataba wa miaka 5. Kwa hiyo Diadora wao ndo watakuwa wakisimamia huo mchongo. Kwa hiyo hiyo ni taarifa kubwa sana leo ambayo hakika nilipaswa kuwapatia kwa sababu wa Simba wao wameifanya, na of course walifanya press kubwa sana ya kimataifa na press imefana kwa sababu viongozi tu wa timu hiyo, viongozi wa timu ya Simba wao wanaendelea kuonyesha ukomavu wa hali ya juu sana, hasa katika masuala makubwa kama haya, masuala nyeti kama haya. Na Murtaza Mangungu anasema Diadora ni brandi kubwa duniani na jezi zake zimewahi kuvaliwa na klabu kubwa duniani kama AS Roma, na Simba inaendelea kukua na ndio maana tumeamua kuvaa brandi kubwa kama hii. Tutawapa ushirikiano wa kutosha na tunamwomba Mungu kuendelea kushirikiana nao kwenye maslahi ya pande zote mbili. Mwenyekiti wa Simba Murtaza Ali Mangungu. Lakini CEO wa Simba amezungumza pia Zubeda Sakuru, anasema ushirikiano huu kati ya Simba Jayrutty na Diadora unaonyesha ni kiasi gani klabu ya Simba inatamani kufikia malengo yake ya kuwa timu bora barani Afrika. Afisa mtendaji wa Simba Zubeda Sakuru akizungumza hivyo, huku pia anazungumza hapa, anasema unapoona klabu ya Simba inapata jezi na vifaa vingine bora kutoka kwenye kampuni kubwa ulimwenguni kama Diadora, basi klabu hii inaendelea kukua na kujitangaza ulimwenguni kote kupitia michezo. Balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini James Bwana akiongea maneno hayo. Na huku pia akizungumza hapa, huyu ni naibu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA anasema nimekuja nikiwa na furaha kushuhudia utekelezaji wa mkataba kati ya Simba na Jayrutty walioingia wiki mbili zilizopita nikiwa mgeni rasmi, na nimeshangazwa na jambo hili kutekelezwa kwa haraka kama ambavyo iliahidiwa. Hongera sana Jayrutty kwa kuanza mapema utekelezaji. Anasema nimekuja kuwakilisha serikali hapa Afrika Kusini kwa ajili ya kuendelea kuwapa ushirikiano klabu ya Simba kuhakikisha pia wanacheza na kufanya vizuri kwenye mchezo wa nusu fainali pili na kwenda fainali kombe la shirikisho Afrika. Sasa tuwatakie kila la heri kwa ushindi mnono kwenye mechi ya Jumapili ambayo itachezwa kule Durban katika kipindi cha hivi karibuni. Hakuna timu inatamani kukutana na Simba na serikali imewapa ushirikiano mkubwa kuhakikisha wanapata matokeo mazuri. Naibu Waziri Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma aka Mwana FA. Sasa tuje kwenye mada yenyewe bana. Ni kweli kwamba Simba sasa inaenda kuwa klabu kubwa, inaenda kuwa brandi kubwa duniani kwa sababu chata ya Diadora kuonekana kwenye jezi za Simba, na wataleta jezi zenye quality ya hali ya juu sana, jezi ambazo hakika hata ukivaa hautamani kutoa, jezi nzito, jezi zenyewe kuvutia kama ambavyo imekuwa huko duniani. Kwa hiyo kwangu naamini Wekundu wa Msimbazi Simba ni moja ya timu ambayo sasa inaenda kujipambanua na kujitanabaisha zaidi duniani kwa sababu watakuwa wanavutia kutazama, lakini pia wataongeza mapato kwa sababu wawekezaji watakuwa wanajitokeza kila kukicha kwa sababu userious walionao hadi kupata kampuni kubwa kama Diadora means kwamba tayari Simba walikuwa kwenye right track ya kuweza kuonekana na kufanya makubwa zaidi. Kwa hiyo kuona hicho kimetokea kwangu ni hatua kubwa, ilikuwa ni swala la muda tu kwa Simba, na tuseme tu kwamba pia ni wakati sahihi wa kumpongeza pia CEO wa Simba Bi Zubeda Sakuru ambaye tangu ameingia kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba tayari klabu imeanza kuonekana inaneemeka Kwanza kumpata mzabuni mkubwa kama Jayrutty ambaye ametoa bilioni 38 kwa miaka 5 na akiwaambia atawapatia Simba gari aina ya Irizar, lakini pia atawajengea uwanja na mambo mengi kama hayo. Ni utendaji bora kabisa wa CEO, mwanamama huyu msomi kabisa Bi Zubeda Sakuru ambaye anafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo ukiona hivyo means kwamba Simba sasa hivi utulivu upo na watu wameanza kuelewana, wamekataa kuingia kwenye propaganda, wameamua kufanya kazi. Sasa Simba watatangaza klabu yao, klabu yao itajiuza zaidi kimataifa. Nafahamu Simba inatazamwa duniani. Ukienda kule UK, ukienda Dubai, ukienda France, ukienda Spain, ukienda Italy na kwingineko kote, ukienda Nigeria, ukienda Kenya, watu wa Simba wapo. Kwa hiyo hii itaenda kuwauza zaidi wao na inaleta chachu, kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kuona pia wachezaji wengi wanatoka Simba wanaenda kucheza soka la kulipwa Ulaya, kwa sababu tayari brand kubwa kama hizi, kama ambavyo ilikuwa Nike, Adidas, unaona, na ndio maana vilabu vikubwa kama Ahly wao wanakomaa sasa hivi, wako na Adidas, wanafahamu vizuri na wanaendelea kutikisa kama ambavyo unaona. Kwa hiyo kwangu Jayrutty ni mmoja ya mkombozi ambaye amekuja kuibadilisha Simba ndani ya muda mfupi, na kuna vitu vikubwa ambavyo anavifanya. Anapaswa kupata ushirikiano wa hali ya juu sana, anapaswa kusapotiwa, watu waache tamaa, waamue kufanya kazi, sababu mwisho wa siku kinachoharibu ni watu kuingiwa na tamaa kwamba bwana, sasa hela imepatikana, watu wanataka kupiga pesa. Lakini wale ambao wanahusika na kutengeneza jezi fake, kwa taarifa nilizonazo itakuwa ngumu sana sasa hivi kufyatua jezi, kwa sababu Jayrutty ameingia mkataba na Diadora. Diadora wanaleta brand mpya, brand new, na hii ni brand ambayo hauwezi ukafanya kukopi hata kidogo, yani inajulikana. Kwa hiyo wale waliozoea kubutua awamu hii watakamatwa, kwa sababu watatengeneza vitu ambavyo haviendani kabisa na vitu vyenye uhalisia. Kwa hiyo kwangu nawapongeza sana na naamini Simba watapata mapato, kwa sababu hakutakuwepo na jezi feki kama ambavyo kwa sasa. Na wale waliopita sio kwamba walifanya vibaya, Fred Vunjabei pamoja na Sunderland walifanya vizuri kwa loko, kwa maana kwa masoko ya ndani, lakini kwa huko nje walishindwa kupenya kutokana na kutokuwa na kampuni ya kimataifa. Kwa hiyo wao walikuwa wanafanya hapa ndani na ndani walifanikiwa kwa kiwango fulani. Lakini kingine nilichosikia ni kwamba kufikia mwezi wa 8, wakati ligi tu imemalizika, kabla ya Simba Day, jezi za Simba zitakuwa zimeingia nchi nzima na tayari watakuwa wako tayari kwa ajili ya kusambaza sio tu Tanzania hadi Afrika. Mikoani huko nimeambiwa watu watapata jezi. Kwa hiyo naona wazi kinachotokea ni kwamba Simba wanaenda kuwa moja ya timu tishio, sababu watavaa jezi kwenye Simba Day. Kila shabiki atakuwa ameshapata jezi ya Simba Day, kwa maana jezi ya kuanza msimu wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. So hilo ndilo ambalo najaribu kupongeza, kwa sababu nimeambiwa sasa hivi wakati mambo yote yanaendelea, Diadora tayari anajipanga kuingia kuanza kwenda ku design, na ninaye jina la designer mwenyewe. Kwa hiyo jiandae hapo, utakuja kufahamu. Tukiachana hilo, bana, Simba anacheza na Stellenbosch, na Stellenbosch bana, wa jamaa wanaendelea kujifua, na story kubwa iliyopo ni kwamba Simba ameteka Afrika Kusini. Mashabiki 80% ni wengi ni wa Simba, kwa maana Watanzania wengi wanaoishi pale Afrika Kusini, diaspora zote, lakini zaidi na wengi waliosafiri kutokea hapa Tanzania. Kwa hiyo naona kabisa wengine wametoka Zimbabwe wako pale wanafurika katika ule uwanja, lakini kingine ni timu ndogo ambayo inajitafuta. Kwa hiyo Simba wanapaswa kupambana. Kama Ahly wametolewa na Mamelodi Sundowns, nafikiri Simba wanapaswa kwenda kumtoa Stellenbosch ili watinge katika hatua ya fainali. Inawezekana. Leo Ahly ametolewa, why Simba washinde kumtoa Stellenbosch? Na mimi nilisema nitakuwa mtu wa mwisho kuamini Simba hawaendi fainali, na hiyo na Simba inaenda fainali kwa sababu ya ubora wa wachezaji walionao. Cha msingi ni kutokuwa binafsi, kupambania nafasi ambazo wanapata kuzitumia, itawajenga na itawasaidia kupata matokeo. Na kingine, Simba wanapaswa kupressurize kipindi cha kwanza wapate goli. Wakipata goli wanautanua mlima. Mlima ukishakuwa mkubwa pana data. Lakini natamani kumuona Leonel Ateba anaanza, kwa sababu Ateba ana uwezo wa kusubirisha mabeki na kwa maana eneo la ulinzi la timu pinzani, kwa maana Stellenbosch washindwe kupanda. Kwa hiyo natamani kumuona Leonel Ateba kaanza ili kuendelea kuwa gasi gasi na kuwa harass wasipande. Wakati huo Mpanzu na Kibu Dennis wanakuwa kwenye ubora wao. Jean Charles Ahoua najua mara baada ya kelele nyingi hizi ataenda kutuliza akili na atafanya mambo mazuri zaidi. Ni mechi nzuri na mimi natarajia kusafiri saa 3 hiyo kesho, nitakula mwewe hadi Joburg. Kwa hiyo kama wewe uko Johannesburg unaweza ukaniambia hapo tukutane, unipokee hapo Joburg, lakini tukitoka hapo moja kwa moja tuongozane kwenda kule Durban. Tukishafika Durban tutasubiria mechi ikipigwa. Of course mimi sitarudi, nitarudi tarehe 1, nitapata muda wa kupumzika, na hii ndio faida ya kusema bana go and return, lakini tiketi yangu mimi itarudi tarehe fulani, nitarudi tarehe 1. Kwa hiyo nitakuwa nawapa mambo yote yanayoendelea pale nchini Afrika Kusini. Kwa hiyo kama unahitaji chochote kunichangia, Namba yangu ni ya M-Pesa ambayo unaweza ukatuma hata ukiwa nje ya nchi, 07, nisije nikasahau hii namba hii, watu wasije wakatuma hela kwa watu wengine bwana. Ngoja niiweke vizuri hapa. Watu wasije wakatuma hela kwa watu wengine hapa na mimi nikakosa, kwa sababu kuna watu wengi wanapenda sana kazi yangu na mwisho wa siku wanaguswa. Mtu kama Kenny kapenda kazi yangu. Kwa hiyo inawezekana kuna watu wengi pia wanapenda kazi yangu. Mnaweza mkasupport pia kwa ajili ya masuala ya chakula, misosi misosi kwa siku kadhaa ambazo nitakaa pale South Africa. Namba yangu ya M-Pesa ambayo unaweza ukatuma hata ukiwa nje ya nchi, 0763229184. Hii ni namba ambayo unaweza ukatuma chochote ulichonacho muda huu, kabla sijafika bondeni kwa Madiba, itanisaidia huko. 0763229184. Nitaiandika hiyo namba hapo chini, itakuwa inapita ili uweze kutuma chochote. Unaanza na jumlisha 255 alafu 76 32 29 18 4. Namba hiyo. Yaani 2 jumlisha 255 76 32 29 18 alafu mwisho 4. Endelea kuenjoy, subscribe, gusa alama kengele, mambo yawe sawa sawa. Kesho huyo nakula mwewe, naelekea zangu Durban, South Africa. Hili koti nimenunua leo. Hili koti ni kwa ajili ya kazi ya naambiwa kule kuna mvua na kuna baridi kali, ndio maana leo nimeenda kuchukua koti kama hili, nitakuwa nalivaa kule South Africa. Asante, alamsiki.